Ah, Dixon.
Maji, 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 biko ae.
Ae kaka.
Ah, tranquille man.
Tupige masolo podcast épisode.
110.
Tuna avancé comme Rolls Royce.
Sur moto.
Ah.
Ah.
Hii nyimbo ya Dadju Abu de Bang. Yani kumbe ni mana Fally. Ile chanson nilikia sikia ngwana générique yake.
Abuda ben. Muziki gani? Wanimbaye? Ah.
Kumbe ni chanson ba kutoshea clip. Mais ça Fally alimbaka ah yenga yeyo.
Eh.
Ndio kasa njo banaimba na Dadju. Kumbe Fally ndio alianza mu album ya Dadju.
Eh. Oh, muziki gani?
Ni ya générique ngone kumwe. Balimba batatu. Dadju.
Mena ingali za Shinsekai.
Album ya Dadju ya kwanza kabisa nashatoka shenda en solo.
Ah bon.
Album yake alikawa alitia ma single za mingi shota kakiasi changa fasi moya. Ndio akakia ita ile alitaji na nilikuwa fata tapa juzi. Alors mule ndio saa 10 na alikuwa ashasikia gisi Fally mpaka trop d'avance, trop d'avance, trop trop d'avance comme Rolls Royce sur moto.
Trop d'avance. Eh.
Ah, shina Rolls iko tena kumoto.
Moto, eh.
Jona akasema boro mwe Dadju na mwana chanson akapiga boro mwe c'est trop d'avance comme jet privé kama sur nini sur vélo ya vile.
C'est du vélo.
Wakacheka kwayo. Alors mon épisode inapita nilikuwa naongelea sujet yangu juu ya Revenge bro.
Eh. Na.
Revenge ilinipataka kubenye abakufata episode 109 mwende kufata, mwende mfate kulevi.
Sikie venye kaka alifaka.
Vitu vilikuwa terrible kaka. Mais après pale nilishanjaka kabisa complètement, ndio tukavuma sasa, ndio sasa ile Namji na TPG kavuma sasa.
Eh. Ya kufungula mémoire.
Ndio kulivumia sasa pa juu nilikutana TPG ashajipanga TPG.
Oh.
Akasema juu tulikuwa sasa tushakuwa hivi. Atu juu tulikuwa nafanana, mais tukakuwa sasa tu wa mapasa, tuna atuachanake, tunazunguka tunafahamu mafoli pamoja.
Uliana tu kuchike?
Tuliana kuchiki.
Okay.
Yeah, tuliana kuchiki mu première CO. Alors, mais Landry na kwa tu vile, Landry mie Landry nilikutana mimi nakuwa na ma réticence. Ibi bya kukua ya kuchekesha ya kwa comédien ya kufanya nini kukua nani bilikia nikutana avec confidence sana nilikomala.
Eh.
Mais sana nilikutana na TPG sikukuwa vile.
Okay.
Nilikuwa un peu timide. Sha yeye alikuwa ka sasa alikuwa maherero, alikuwa kukrekre kaboro katabengiza mai unaona ndio kisa alikuwa kalo.
Eh.
Yeye sasa tukutana kwa vile TPG. Amba crée boro moja vitu inawe jina yako ikwe kitu mwa wanezi wakinisikia nao wanakuongelea hapo pale. Ndio tukakiaka na ile Namegabe tukekata kakuwa Nam G, donc Namegabe jeune.
Oh.
Ndio kwa vile Nam G TPG.
Okay. Ile J ni Jen, ni Jen.
Ni jeune normalement nakuwa J.
Okay.
Haikuwa G tunapona sasa mwanglais ni J.
Okay.
Alors nikachanja kasa complètement après les Revens. Et juu pale mshanza julikana. Unaona wale juu kulikuwa ka CO na humanité.
Ouais.
CO mpaka wale grand humanité walikuwa wanatujua na watu Nam G na TPG. Tuko ba Revenser. Yani ke ule commandant ataleta ma montre wanaitia ma classe yote bro. Watu walikuwa la. Ya ma classe yote shini banani. Tunaangalia watu washatoka kuchiki tunapita mu kila classe. Tunaandika kwa Nam G TPG na ma marqué. Bro. Le lendemain tunaona watu wanatuita mu bureau ya discipline ile ma montre yote bashetia pale. Sasa banaleta ma montre ya mupya mnajiona mnaenda mnaandika vous allez payer tous. Tulikata sasa yeah. Una budget bro, tulia pale paka tukaenda négocier nani commandant tukaenda lomba pardon.
Mulilipaka?
Tukaambia vraiment pardon. Tena tulifanya fo tulinaandika kuchubula. Haikuwa sasa kitu batena bapanguze. Namjiti PG. Maka to balikuwa shatu ya kule maerere na nini alors.
Pona bae.
Mama yake na mama. Mwele niveau atunge kuata na buma revense buma bumoya hivi. Tukaanza kuwa navala bien. Unakuwa nakuwa propre nini juu. Ushakuwa quand même mtu mwenye bakukosa kwa makosa hata bakupata kwa makosa hata kosa akili mchiki me bule wa nje nje ujikaze kazi.
Ouais.
Alors ndio tulikuwa kama c'était terrible. Ule dada ule ile époque nilikuwa namuona mimi nasikia. Sasa huyu haiko mtu huyu.
Le passé, c'est le passé.
Pana kwengine passe na kubakia mambo za.
Bro, sasa mie ya kuchike pa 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 nafika kuchike pa. Nani rassemblement tunaingia mchiki. Ingia mchiki le premier heure mbona sa prof anakaweka ile première heure sika na kuongea na wenzake kama wako murenyo kama wako munini. Tuko mchiki tu pale pa tukapiga masolo tukapiga masolo.
Bamupya bana yuba biko timide.
Eh.
Bazamani biko naongeana
Papa papa papa. Haikuwa na rentrée scolaire, ilikuwa tu katikati tu ya période tu pale.
Oh, après ma congé hivi.
Wana. Tuko pale ngo mklasi. Tukasikia odeur mo hivi. Odeur tire mavi ya imbo.
Ema.
Tuko tu pale. Pa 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 pa. Mimi wapira mtu sikia ba kwanza. Nani? Pesa kwani wale wa pale mbele hivi. Tukaanza déranger. Nani njoo anafanya hivi vile mklasi?
Bien vivi nini?
Hey. Nini? Sasa usakire usatire curiosité. Ile curiosité sasa unaanza na ndio ile odeur sasa ndio kuna sogelea sasa.
Inaongeza.
Ni nani? Nini nini? Bakia kimya kimya. Sio kama chérie gani ndio alikuwa curiosité akiona hivi pa. Akiona pale kupupitre juu tukwa kala kumabiti yenye ilikuwa iko saa pale kwa kuandikia ilikuwa ka détaché na kwa kuikalia. C'est kwa kikiti kimwa kia mrefu hivi mnaweza kala kwa watatu na kile kimeza kia mrefu. Sasa kimeza kia mrefu ilikuwa kana kale ka place konesi yako mgulu hivi nini. Ah, akiona pale brasa, njoo ile pale, njoo ile, njoo ile pale.
Mtu alikuwa pe.
Tukiangalia hivi zokea zokea shibo.
Amkuona kama uko mavi.
Tukiona pale kabisa. Tuko tu pale tuko naona hivi pa yeah. Ule chérie alikuwa kabisa investigatrice. Njoo ile kumkulu wa Dix. Yeah bro. Kumbe mimi njo nilikanyanga santi ya mgulu fike Teresa. Kibaki hapa. Kukiaona hivi Sasa kwa sababu ndio vina reverse bro. Imagine na mwile matenye uko mtu mnakarikila kama.
Mama hata yako ulikanyaga tu mavi haiko yako.
Fa hivi Bro, mimi nisikia haya bro. Nisikia haya. Kisa nikasema acha nitoke niende nitafute kwenda ipanguzia bro. Ile chini ya mguu. Toka tu hivi mu classe tafungula mulango ndio prof anaingia. So unaenda tena kwa ule prof anakuwa sévère.
Mtu yako.
Rudia kula mbia no, niko tena panguza kiatu. Tena panguza kiatu nini? Rudia kula ndio ikalambia hapana, nimefunyanga nani, nimefunyanga maji. Asinionyeshe. Bro, nikimuonyesha. Kisha ule mwenye kwa na raison bro. Akiona sasa kifaishi.
Yesu we. Yo.
Bro, nilisikiaka mimi nakuwa dépaysé, mimi nakuwa démoralisé.
Sakana nirudie nende skula kiatu na nirudie kwetu.
Bro. Ketoka yake nisikia sasa wewe ndio. Tatoka hivi. Préfet niko natenga so unaenda.
Fuambie masomo yote.
Akimwambia il a kabla piétiner dans les aisselles, je ne sais pas kama de nini kule. C'est montre. Kionyesha tena. Maki iko niko na jiempire bro.
Nitatoka hivi mwalimu mwingine.
Nikienda nikitafuta tu fasi hivi kule kuna kama buchanga kwa watu wana récréation na yake hapa watu wanazoea kuwa hapa sana na hapa nikienda ile kote kwa watu wanazoea kuwa picha picha pale pa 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 pa.
Amkuana ka fontaine kama iko
Ilikuwa kwa sasa tena kule kumai tena. Bro, ile saa réflexion maiko huko nilikuwa troublé au fait. Kenda nikipanguza pa kirudia. Pale récréation nitafuta buchanga bwana nikitetea pale kupupitre nini. Ile journée yote ngatu kuna kuongea.
basha kuchafu. Na mkuyele origine ilitokea hapo.
Mi siyuwe bro, siweka nikanyangia munjani kwa kia ku masomo, siweka nikanyangia ku rassemblement, si bro, mi siyoka nilitoshaka. Siyuwe kabisa.
Kama hivi ilikuwa na kiaka kisha na bana kwa mchanga. Na ule makaraba sasa wa Goma kisha bana kukiato hivi. Kutosha pale ni grave.
Bro, nisikia kitu iliniharibishiaka tu ni saa walisema nioneshe.
Kisha ule crush wako akasema ish.
Nikaona se. Basi. Ulishapita.
Ah ah ah. Ah, nikizani kwa hawezi comprendre. Na kale kageste kalifanyika kidogo.
Ndio haizi kumbuka, haizi kuna siwezi msema hata.
Ya hawezi kumbuka. Meangali.
Iko
Naona mwiwa unayako iko sai.
Ndio mimi yako iko sahi.
Ah. Eh.
Na yako iko.
Ben.
Bon, basi siwezi sema sasa hii.
Ah.
Sasa unakuwa ule unamwona danger, mais le temps que chapitre unaanza muona normal tu.
Non, c'est ni temps, unaongea par rapport na le temps.
Kisha
Sai naye nikizani sasa ukiambia mtu sasa tulikuwa kuchiki ni kwako namna kupendaka. Sidhani kama anaweza consider sasa sai ungali tunampenda.
Oui.
Nikizani ni historia tu inaweza pita unamwambia we sasa miko maisha niambia ni wale wafie benye walikuwa bana baona mko una ile nikwambia mimi nilikuwa na tipi jitu kwa yulu.
Oui.
Donc anaona sasa hamwezi bongelesha unaona? Mko mpe mnapenda penda tu wale wafiefie wa kuonekana onekana.
Bayulu yulu eh.
Ndio alinitupia kinywa hapa juzi tu.
Nyie kwa mwenge baweza nyie mlikuwa yulu yulu. Bana masifa muongeleshe hata watu. Akasa ah.
No, pourtant mtu haremarkaki hata vile.
Ahure marka kiwa vile.
Ono no ndiro kwako bien, uko cool.
Kumi kule tu mwasha kukalkile kisha na nyamanza. Shana wele kunyamanza yake huko nadhani ah zogele zogele huyu yuko saki apene mablage.
Mais bro, sasa bila kunyamaza. Tusoma na chérie moja hivi bro. Jina yake Lisette. Bro, ule chérie gizi tulianza soma naye. Gizi tulimaliza tukikia séparé akienda mu scientifique je pense. Chez tukaenda mu social. Bro, ile temps ndio tulisoma ule chérie. Bro, nilikuwa siasikia sauti ile fille.
Kimya yako tu.
Bro, gizi munaingia na gizi mutatoka na mubarabara ukimuona kwa tu. Mimi siwe leo kata ukiangua kwa video akomante aniambie basi kama naongeaka. Bro, ule chérie alikuwa hasemake. Unaweza kuwa tu unamnyang'anya stilo hivi. Natefa hata kufa kitu. Iko tu.
Kweli?
Bro, bro, mimi nilikuwa sina sio nasema ufie. Anasema
Mesa kurepondre ndio anasema tu.
banampozaka question anajibia pale. Unaona mklase sai ukinitia mklase ukinitia fasi. So naanza nisikisha masauti za watu. Ndasikia sauti nasema uni fulani. Uni fulani. Mais ule fille siwezi kuambia kanuni. Sio sauti yake bro.
Doni haiko ile sauti unaweza memorize sasa ah fulani hivi alikuwa anaongea.
Na alikuwa haseme no. Si ya Monaco wanamwambia.